Vitu hivi sita ni vitu ambavyo nimejifunza na tamani na kijana mwingine pia ajifunze, ambavyo vitakusaidia kwa mwaka 2026. Kitu cha kwanza, mahusiano yako na Mungu yawe makubwa zaidi kuliko mahusiano yako na kitu alichokupa Mungu. Inamaanisha nini? Inawezekana Mungu akawa amekupa karama, labda wewe ni mwalimu au labda ni mwinjilisti, sijui ni mchungaji, sijui ni nabii, sijui ni nani. Yaani mahusiano yako na ile zawadi ambayo Mungu amekupa ndani yako isiwe kubwa kuliko mahusiano yako na Mungu, kwa sababu wengi tunajisahau. Unakuta Mungu labda amekupa karama ya kuona, unaona usipoomba bila kuona labda Mungu hajaonekana, kumbe sivyo. Kumbe unatakiwa kwamba usipoomba bila kuona uwepo wa Mungu kwako ndio hiyo ngumu, lakini inawezekana ukawa umeomba siku hiyo na Mungu asikuoneshe kitu chochote, haimaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. So the first thing ambacho unatakiwa utambue ni kwamba mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yawe imara kuliko mahusiano na kitu alichokupa Mungu. Ni sasa na mgeni aje nyumbani kwako, amekuletea zawadi. Hivi utaishikilia ile zawadi kuliko kumshikilia mgeni, kuliko kumkarimu mgeni? Haiwezekani. Lazima utamkarimu mgeni kuliko kile kitu alicholeta mgeni. Utamshukuru kwa wema wake na uzuri wake, jinsi ambavyo haja mikono mitupu. Lakini pia lazima umuulize za huko unaendeleaje, imekuwaje, unaishije, mmefurahi vipi? Hivyo ndivyo ilivyo na kwa Bwana. Ni kweli Mungu amekuja kwenye maisha yako. Kile alichokupa Mungu unatakiwa ukishukuru, ukitunze, ndio ukiweke sehemu nzuri, ufurahie. Lakini lazima ukae chini uzungumze na Mungu. Yaani lazima umtafute Mungu, lazima ukae umtafakari Bwana kila wakati na katika kila majira, ili kwako isiwe nini, isiwe ngumu, kwa sababu ukianza kuoperate nje ya uwepo wa Mungu kwako itakuia vigumu sana. Kwa hiyo kama kijana lazima ujue na uhakikishe kwamba alichokupa Mungu ni zawadi tu. Mungu amekupa hiyo kama zawadi, na kama Mungu amekupa hiyo kama zawadi, basi zawadi inatakiwa itunzwe, lakini yule aliyekupa zawadi lazima mahusiano yake wewe na yeye yawe imara. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kwamba usiache kuichochea karama ambayo uliipewa kwa kuwekewa mikono na wazee, kwamba hiyo karama unavyoichochea ni kwamba unamtafuta Mungu kusudi karama yako ifanye nini, izidi kuongezeka. Kwa hiyo ninakukumbusha tu kwamba endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtafuta Mungu, hata kama Mungu amekupa zawadi ya kitu fulani, lakini endelea kumtafuta Mungu, usije ukamwacha Mungu kwa sababu tu umepata kitu fulani. Wengi huwa unajua ukipata kitu fulani unaona, ah, mimi sasa hivi unajua ninaomba tu kidogo, namtafuta Mungu kidogo, nazungumza na Mungu kidogo, Mungu akinionyesha vitu, anaweza kana kuonyesha hivyo vitu vinaendelea. Mungu akikupa kitu, Mungu akikupa kitu hachukui hata kidogo. Yaani kwa mfano ukimwangalia mtu kama Samson, hebu turudi kwenye Biblia Samson. Samson alipewa na Mungu nguvu, unaelewa? Mungu hakuchukua nguvu za Samson, aliondoa uwepo wake kwenye zile nguvu za Samson. Samson alipokuwa amenyolewa nywele, ameondoka kwenye agano, Mungu aliondoa ule uwepo wake. Lakini Samson alimwacha kama alivyo. Kwa hiyo Mungu atakupa kile kitu, lakini hakichukui akishakupa. Atakachofanya anatoa uwepo wake tu. Kwa hiyo unaweza kujikuta una operate nje ya uwepo wa Mungu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, kusoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema usiache kutumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Anamwambia ajitunze, kwamba aendelee kumtafuta Bwana, aendelee kumtakabari Bwana na kumtafuta Mungu katika wakati wote na majira yote. Kwa hiyo connection yako na Yesu sio tu kwenye vitu, iwe ni wewe na Yesu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 119 mstari wa 64 anasema kwamba Bwana, dunia imejaa fadhili zako, nifundishe amri zako. Kwamba katikati ya ulimwengu ambao kila mtu anataka kitu, lakini mimi Bwana nakutaka wewe, kwa sababu najua wewe ndio kila kitu kwenye maisha ya kwangu. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza 2025 na natamani na wewe pia ujifunze ili uende nacho 2026 ni kwamba mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yawe strong kuliko na kila alichokupa Mungu. Yaani usi entertain kwamba I can see, I can prophesy, I can nini. Yes, najua hata mimi pia ni seer vile vile naona kabisa. Hii kitu nimejifunza kutoka kwangu mwenyewe binafsi kwamba sometimes nilikuwa na mbona leo sijaona kama vile ambavyo natakiwa kuona. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa frustrated au mahusiano yangu na Mungu no, Mungu akaniambia calm down binti. Sio kila siku nitakuwa nakupa ujumbe. Siku nyingine naweza nisikupe, lakini haimaanishi kwamba siko pamoja na wewe. Kwa hiyo na wewe kwako iwe hivyo hivyo. Inawezekana ukawa ni mwalimu, siku hiyo ukafundisha na ukaona kwamba labda pengine watu hawajapiga makofi kivile, lakini haimaanishi kwamba Mungu hayupo hapo. Inawezekana ikawa inategemeana na somo au na kitu ambacho kinaendelea hapo. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ni muhimu zaidi kuliko kile alichokupa Mungu, kwa sababu kile alichokupa Mungu huwa hakiondoki, lakini uwepo wa Bwana huwa unaondoka kwa mtu. Kama ukimwacha Mungu, naye Mungu huwa anaondoka, anakuacha. Bila lazima kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu naye aliwaacha ili wafuate akili zao. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Okay, na kitu cha pili ambacho nimejifunza kwa mwaka 2025, natamani wewe kama kijana mwenzangu ujifunze kuelewa watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 inaelezea jinsi ambavyo ndugu zake Yesu walikuwa wametoka Wakamwambia Yesu kwamba auendi, walimwambia kwamba Yesu aendi kujionyesha kwa watu. Yani ilikuwa ni siku za Pasaka, nafikiri zilikuwa zimekaribia, auendi kwenda kujionyesha kwa watu. Kwa nini usiende kujionyesha kwa wakati wao walikuwa mle mle ndani? Kwa kitu ambacho nimejifunza ni habari ya uelewa. Penda sana ukiwa unaenda mwaka 2026, muombe Mungu akusaidie uwe muelewa. Unaelewa? Usiwe mtu wa kupanic. Sometimes watu watakuelewa kabisa 100%, lakini sometimes people they don't understand you. Hata family member wako pia wanaweza wasikuelewe. Ngoja nikusomee Biblia, kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 3 nasema, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu yeyote mtu afanyaye neno kwa siri na yeye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu, maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akamwambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ndugu zake tu hawakumwamini Yesu. Ndugu zake hawakumuelewa Yesu, wakawa wanamwambia atoke aende akawaambie watu wengine. So for me, kitu ambacho nimejifunza mwaka 2025 ni uelewa. Hata kama una marafiki zako, una watu wako wa karibu ambao they don't even support you, usiumie, unaelewa? Unaweza kuwa umeanzisha biashara au umefanya kitu au ni huduma, hawakuelewi. Kuna muda ambao unajitahidi uwaoneshe kwamba labda mimi ni mtu mpya au nafanya vitu hivi vipya, lakini unaona hawakuelewi, wanaona kama ni mtu wa zamani. Isikupe shida, jifunze kuelewa. Watu wa binadamu tumeumbwa kwamba ubongo wetu ni taratibu taratibu kujiadjust, taratibu taratibu. Kama ulikuwa na tabia ambayo usikie ukiamka asubuhi ukatuambia una tabia nzuri, tutakuamini kwamba una tabia nzuri. Hapana, ni lazima itachukua muda tuone, je, kweli umebadilika? Je, kile unachosema ndicho ambacho kipo? Kwa je, kile ambacho kinaendelea? Kwa hiyo usije ukamkasirikia mtu kwamba huyu mtu anajua kabisa kwamba mimi sasa nina biashara, anaenda kununua kwa watu wengine, au anajua mimi nina duka, anaenda kununua kwa watu wengine, au anajua mimi nina huduma, anaenda kuomba watu wengine wamuombee. No, usije ukakasirika. Yani hiyo ni hali tu, ni nature ya binadamu na haijaanzia sisi kwetu, imeanzia toka kipindi hicho ambacho Yesu yupo. Hata ndugu zake wa nyumbani kwake hawakumwamini, lakini katika yote nabii hakubarikagi nyumbani kwao. Wewe unaweza kuwa unanyosha mikono unaombea watu huku, lakini nyumbani kwenu kuna wagonjwa, na sio kwamba wale wagonjwa hawajui kwamba wanahitaji kuponywa, wanajua kwamba wanahitaji kuponywa. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa anapita kwao alikuwa anawaponya watu wachache wachache, baadaye anawaacha anaondoka, wachache wanaotaka kuponywa. Kwa yule anayetaka kuponywa msaidie, ambaye hataki muache kama alivyo, lakini usije ukawakasirikia watu au ukaanza kuwaita watu haters. Unajua nyinyi ni haters, sijui nini na nini na nini hivyo. Watu ndio tuna tabia kama hizo, eh. Nyinyi ni haters, sijui kalikwenda kalirudi. Hapana, hapana, hatupaswi kufanya hivyo. Unapaswa kuwa mwelewa, haijalishi nini, kuwa mwelewa. Elewa watu na wewe watu pia wakuelewe, kwa sababu sio mara zote naona wasapoti watu wengine. Na wewe mara nyingine uwasapoti watu. Hata mimi mwenyewe na marafiki zangu ambao wanaweza kuwa na biashara, mtu anauza vitu, anafanya nini, na siwezi kununua kwake, naenda kununua kwa mtu mwingine. Na hiyo haimaanishi kwamba eti simpendi. Inawezekana nikawa nampenda, lakini nikaona huyu bidhaa zake hapana, kwa kweli hatutaweza kuwezana, lakini huyu tutawezana. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida na unapaswa kujifunza kuwa muelewa. Kwa mwaka 2026 usiende na ile chuki kwamba oh, unajua huyu ni rafiki yangu lakini haniungishi, unajua huyu ni rafiki yangu lakini hafanyi hivi. Hapana, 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 hapana. Unatakiwa ujifunze kuwa mwelewa. Lakini kitu cha tatu ambacho nimejifunza kwa mwaka 2025 ni kwamba kujipenda wewe mwenyewe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Soma kwenye kitabu cha Mathayo 22:37. Hauwezi kumpenda mtu mwingine kama wewe mwenyewe haujipendi. Na wengi inapokuja kwenye swala la kujipenda huwa tunafikiria moja kwa moja ni kwenye kujinunulia nguo, kwamba nimejinunulia saa nzuri labda Rolex, Cartier, sijui Chanel, sijui Dior, sijui. Sawa, unaweza kuwa umejinunulia vitu vyote hivyo, lakini still bado haujipendi. Unaelewa, haujipendi. Kuvaa nguo nzuri ni moja ya sifa ya kuonekana kwamba unajipenda, lakini hiyo haimaanishi kwamba eti kwa sababu unavyo vitu ndio unajipenda. Kuna tabia ambazo wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawa uko nazo ambazo zinaonyesha kabisa kwamba haujipendi. Uko na matatizo unakula 24 hours. Uko na shida unakula 24 hours. Unajua kabisa kwamba ili vyakula pengine nikila vinanifanya nakuwa mvivu, mchovu, siwezi kuomba. Na huu mlima siwezi kuondoa kwa kukaa hivi hivi, natakiwa nikae chini niombe. Kuna tabia ambazo unaona uko mwenyewe uko nazo, pengine wewe ni people pleaser, yani ni mtu wa kuwabembeleza bembeleza watu. Hauwezi kukaa mwenyewe, huwezi kupata muda mwenyewe. Hiyo ni tabia mbaya, jipende wewe mwenyewe. Yani tambua kwamba wewe, mimi nasema kila siku kwamba sisi Mungu ametuumba sisi ni biashara ambayo ina faida. Kwa hiyo tambua kwamba wewe mwenyewe tu ni kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka. Kwa kama binti mwaka 2026, tambua hiki kitu kwa 2025 nilichojifunza, wewe jifunze hiko mwaka 2026. Unatakiwa ujifunze kwamba jipende wewe mwenyewe. Tafuta vitabu vizuri, nilisema kwenye video iliyopita. Tafuta vitabu vizuri, soma. Tafuta novel nzuri, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, jipende. Huko nako ni kujipenda. Yani tengeneza date yako na Mungu. Huwa anasemaga mimi naendaga date na Mungu. Tengeneza date yako na Mungu. Jipende. Nunua notebook nzuri kwa ajili ya kuandikia vitu vyako vizuri na Mungu. Amka usiku, omba, jiwekeze kwenye maisha yako. Unajua usiwe mtu wa kulala, usingizi haujai kumsaidia mtu. Na nataka kuambia hakuna amani ambayo inapatikana kama amani ya kweli kama amani ya Kristo.
Na amani ya Kristo haipatikani kwa kulala usingizi. Unajua kabisa unatakiwa ufunge siku tatu kavu, kuna mlima ambao uko kwenye maisha yako umekaa muda mrefu, unasema siwezi, mimi najua nikifunga naumwa hivi na hivi. Please don't do that. Amka, kuna watu ambao wanaumwa zaidi yako. Unajiona kabisa una vidonda vya tumbo, hivi vidonda vinahitaji tiba kabisa, na Roho Mtakatifu anakushuhudia, unatakiwa ukae chini umuombe Mungu. Unasema siwezi, unajua yani wewe, mimi nasema kila siku, mtu ambaye unajionea huruma haujipendi. Unaelewa? Kuna kujionea huruma kwa maana na kuna kujionea huruma ambako unaonyesha kabisa wewe binafsi haujipendi hata kidogo. Kwa kama unajipenda, kuna vitu ambavyo huwezi kukaa chini uka entertain. Hata kama ni tabia, hauwezi ukakaa chini uka entertain hizo tabia. Hauwezi ukakaa chini ukafurahia hizo tabia. Lakini kitu kingine ambacho nataka tu nikwambie kwa mwaka 2025 nimejifunza ambacho siendi nacho mwaka 2026 ni kuona kwamba wale waliokosea wana makosa sana kuliko wewe ambaye hujafanya hicho kitu. Yesu anasema kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 inasema kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi kitu chochote. Unajua? Yes, ngoja nikusomee. Inasema pasipo yeye, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi, mimi nisome. Inasema kwenye Yohana 15 mstari wa 4 inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Anasema hivyo Yesu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 57 inasema Bwana ndiye aliye fungu langu. Unaelewa? Yaani kama Mungu ndio fungu lako, wewe usimuone mtu mwingine ambaye anakosea ni mkosaji sana kushinda wewe. Wengi tunaamini wale ambao wanakosea sana ndio wana makosa mengi sana, unajua. Yaani unamuona mfano kama ni binti mwenzio, pengine ukutegemea mlikuwa mnaenda kanisani, mnaomba, mara amepata mimba, mara amefanya nini hivi. Unaweza kusema huyu alikuwa ajitunza, alikuwa asikilize wazazi wake. Hapana. Wewe uko hivyo ni kwa sababu ya neema. Wewe uko hivyo ni kwa sababu ya huruma ya Kristo. So don't be judgmental. Unaelewa? Don't be judgmental. Usiwahukumu watu wengine kwa yale makosa ambayo wewe hujayafanya. Ni neema tu ambayo inakufavor. Ni Kristo Yesu tu ambaye ameamua uwe hivyo. Kama sio Kristo Yesu usingekuwa hivyo. Yaani kwa sababu wale ambao unaona wanatenda dhambi, kuna muda ambao Roho Mtakatifu anasema kabisa, anawapigisha kelele, don't do it, don't do it, don't do it, don't do it. Lakini unakuta mtu amefanya. Kwa kitu ambacho nimejifunza 2025, tusio wepesi wa kuhukumu. Hivi sisi tulivyo, tumewezekana hajapata alivyopata wenzetu. Ni neema tu, hatujawahi kustahili. Ni upendo tu wa Kristo, hatujastahili. Yaani mimi kuna muda ambao nasemaga kwamba ni Mungu tu ambaye ananilinda, ndio maana ananificha ndani, ndio maana ananiweka, ndio maana ananitunza kwenye tumbo la samaki. Pengine ningekuwa nje, unaelewa? Mimi nasemaga hivyo, nasemaga tumbo la samaki. Pengine ningekuwa nje huko, ningefanya wanaofanya watu wengine, lakini neema tu Mungu ameamua kuniweka katika kipindi hiki ambacho nipo. Kwa kama binti nimejifunza hicho kitu na namshukuru Mungu kwamba na wewe unatakiwa ujifunze hicho kitu 2026. Ukiona watu wamekosea waombee. Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17 inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Kwa mtu yeyote ambaye leo hii unajiona you are strong, sijui spiritual, sijui no, ni Kristo Yesu tu anayekubeba. Sio kwamba wale ambao wamekosea labda hawastahili au na nini. Ni neema tu ambayo imekufanya ufike hapo. Haukuwahi kustahili chochote na wala haustahili chochote. Kwa hiyo hicho ni kitu cha nne ambacho mimi binafsi kama Tabitha nimejifunza, na naweza kusema kwamba ninaendelea kujifunza na natamani na wewe binti mwingine ujifunze kwamba usiwe mwepesi wa kuhukumu wasichana wenzio ambao uko nao pengine wamefeli, wamefanya nini, unaona kama wamekosea. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kwa mwaka 2025 ni kwamba inapokuja kwa swala la kumsubiri Bwana, usije ukajikatia tamaa. Sio, unaelewa? Mungu haendani na mahesabu ya kwetu sisi, anaendana na mahesabu ya kwake. Inawezekana ukawa umesubiri kwa muda mrefu sana. Anasema kwamba sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 ukienda mstari wa 12 nasema macho yake yapo kila mahali, hivyo natuambia. Kwa hiyo kama Mungu sikio lake sio zito, Mungu anajibu kwa wakati na majira. Nimejifunza kitu kwa mwaka 2025. Chochote unachokifanya hakikisha unafanya kwa moyo. Biblia inatuambia kusoma kwenye Wakolosai 3:24 nasema lote mfanyalo na lifanyike kama kwa Bwana na si kama kwa wanadamu. Kwa hiyo na wewe chochote ambacho unachokifanya kifanye kama kwa Bwana. Naporudi masuala la kumsubiri Bwana, kuwa mwaminifu kwake naye atakuonekania. Kuwa mwaminifu kwake naye atakutendea. Kuwa mwaminifu kwake naye atakufinyanga vile anavyotaka kufinyanga. Kwa hiyo usije ukajikatia tamaa. Usije ukajionaje, lakini amini kwamba mkono wa Mungu una nguvu na uwezo na unaweza kusaidia, na Mungu atakujilia kwa muda na wakati na majira yake. Lakini kingine ambacho nimejifunza kwa mwaka 2025 na cha mwisho kwa siku ya leo, alichokupa Mungu kitumie. Usisubiri mpaka kije kuwa kikubwa sana ndio uanze kukitumia. Kama ni kwa uchache, please just use it. Hata kama ni kwa udogo. Unajua tuko kwenye YouTube channel sasa tuko watu 401. Yes, hii ni ya wadada Binti na Tabitha.
Lakini kuna YouTube channel ya Tabitha and Tabikate. Nikikuelekeza historia ya Tabitha and Tabikate imetoka mbali sana sana, ni miaka imepita, lakini pamoja na uchache huo ambao niko nao watu, namshukuru Mungu kwa sababu sikuanza kuongoza Tabitha and Tabikate kipindi ambacho niko kama hivi unavyoniona, na sasa hivi na rekodi hata hii video, sina kitu chochote hapa zaidi na Biblia yangu, sijaandika notes, sijafanya nini, nasema tu hivi. Na sikuanza nikiwa nimekamilika, sikuanza nikiwa niko na vifaa, sikuanza nikiwa ni hata leo hii bado sio tunanunua vifaa vya huduma. Yes, nilianza nikiwa na Mungu na nikiwa na Roho Mtakatifu. Basi kwa kile alichokupa Mungu anza kukifanya, hata kama kwa uchache. Ukikificha sisi hatutajua. Wewe una uwezo kuandika vitabu vizuri, viandike, sisi tutanunua, hata kama ni kwa uchache. Unaweza kuandika viparagraph, viandike, sisi tutanunua, kuliko ukakaa na hicho kitu ukakificha ukijua kwamba ni jambo zuri, inaweza sikusaidie. Kwa chochote ambacho Mungu amekupa ndani yako, kifanye kwa moyo wote, hata kama ni kwa uchache, hata kama ni kwa udogo, hata kama ni kwa yani, fanya kwa moyo wako wote, fanya bila kulazimishwa na mtu yeyote. Tena basi kipende alichokupa Mungu, kipende kabisa. Yani ona kama ndo kazi yako, ona kama Mungu ndo bosi wako, ona Mungu kama yani, sijui nikwambiaje. Fanya kwa moyo wako wote, fanya kwa akili yako yote. Jina langu naitwa Tabitha. Mungu akutunze, akuhifadhi na kupenda sana. Hayo ni mambo ambayo nimejifunza mwaka 2025, na wewe ukijifunza hivyo vitu vitakusaidia 2026 kuwa mtu bora zaidi, kwa sababu utaepuka lawama, utaepuka masimango, utaepuka kwanza kulaumu watu. Unajua ukijipenda wewe mwenyewe utaepuka kwanza kulaumu watu. Unajua mtu ni toxic, unamcut off. Unajua hiki kitu hakinisaidii, unakiachana nacho, unatafuta kile kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanye. Kuliko hivi tunakaa tunaanza kuwalaumu watu, oh, nimeanzisha biashara, nijua ndugu zangu wangenisaidia. Hata kama sio ndugu zako, Mungu anao watu wengi huko nje. Kwa nini usikae chini ukamwomba Mungu kwamba Mungu niinulie watu? Unafikiri watu ambao tuko nao leo kwenye huduma ni ndugu zetu? Wengine hata sura hawatujui, lakini wanaamini katika kile ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo usisubiri kwamba ndugu zako ndio waje wa approve. Ndugu zako watakuja ku approve baada ya watu wengine ku approve hicho kitu. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Ninakupenda sana. Bye, see you next time. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Hakikisha mdada mwenzio pia anapata hiki kitu na anajifunza na anafurahia. Bye, see you next time.